Basi asante sana ndugu zangu, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako, ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, hakuna kabisa amani hiyo maeneo mengine. Hatujajua ni kwa nini, ni kwamba ni Irani amepanic, ni Irani amepanic au ni Irani anajaribu kuonyesha uwezo au anajaribu kutuma ujumbe kwa Israeli, kutuma ujumbe kwa Marekani, kutuma ujumbe kwa makundi yote ambayo yanashirikiana na Marekani Mashariki ya Kati. Bado hatujajua ni kwa nini, kwa sababu ni mapema mno, ni mapema mno kwa Irani kufanya vile alivyofanya, au ni Irani anajaribu kuonyesha uwezo wake, sababu wakati mwingine watu wengi wakati mwingine huwa wanafanya majaribio katika vita. Watu wengi hutumia vita kama sehemu pia ya kufanya majaribio ya silaha zao, wengi sana, wengi sana. Sasa hatujajua ni kwa nini, ni kipi kimetokea hapa katikati, kipi kimetokea hapa katikati mpaka Irani kutumia nguvu kubwa kiasi kile. Lakini anyway, anasema alikuwa analipa kisasi, analipiza kisasi baada ya watu wake wale 100 kuuawa siku ya maadhimisho ya Kasimu Suleimani. Baadhi ya makundi ambayo yanaipinga Irani yalifanya surprise kidogo, yalifanya tukio la kigaidi na kuua watu 89 kwenda watu 100. Na Irani alisema atalipa kisasi kwa makundi yote ambayo yamehusika na vifo vya watu 100 nchini Irani. Lakini hata hivyo, hii inakuonyesha wazi kabisa namna gani Irani amejipanga, lakini pia na udhaifu ambao upo katika baadhi ya mataifa yetu. Udhaifu ambao upo katika baadhi ya mataifa yetu. Majuzi nilisema kwamba hata uwe bora vipi, hata uwe bora vipi, hauwezi wakati mwingine kuzuia matukio, baadhi ya matukio huwezi kuyazuia. Hata uwe na ulinzi kiasi gani, baadhi ya matukio hauwezi kuyazuia. Kwa sababu angalia kilichotokea Marekani. Marekani kule kuna ulinzi mkali, lakini wahuni wanafanya mambo yao Marekani, wanapiga, wanaua, wanapita hivi kila mwaka. Urusi, taifa la pili kwa ubora kijeshi duniani, wako vizuri sana Urusi, wako vizuri sio kidogo. Urusi wako vizuri sana Urusi. Lakini Ukraine anaingia mpaka Belgorod. Ukraine anatuma drones zinaingia mpaka Moscow. Ukraine anatuma wauni kwenda kufanya matukio ya kigaidi mpaka ndani ya Moscow. Urusi yuko bora, Urusi yuko vizuri, sio mdogo. Kwa hiyo wakati mwingine hata uwe bora kiasi gani, wakati mwingine hata uwe mzuri kiasi gani, kuna sehemu tu unaweza ukajisahau, ukawa una udhaifu fulani hivi, ukapigwa vizuri sana kwenye mshono. Tunawasifia Mossad wako vizuri, Mossad wako vizuri. Tukasema Israeli ni moja ya mataifa machache ambayo huwezi kuyavamia kirahisi. Na ni kweli, ni kweli. Israeli, Marekani, Urusi, ni mataifa ma Irani, Korea Kaskazini, ni ma Australia, ni mataifa machache duniani ambayo kwa kweli huwezi kuyavamia kirahisi, huwezi kuyavamia vile unavyotaka wewe kwa sababu ya ulinzi wa mataifa hayo, ubora wa vitengo vyao vya kijasusi, umakini wa hayo mataifa hayaingiliki, lakini wahuni wanaingia, wanaingia wahuni na wanafanya yao. Ndio kumbuke tukio la Oktoba 7, tarehe 7 mwezi wa 10 2023, mbali na kwamba Israel wako vizuri sana, tunawasifu sana Israel wako vizuri sana, lakini Hamas waliingia pale kwa dakika 20. Hamas wakaweka historia. Dakika 20 tu Hamas wakaweka historia kubwa mno, wakateka watu 240 na wakaua watu 1300, 1400. Au ni Hamas hao. Kwa hiyo hata uwe bora vipi, kuna sehemu tutapwaya, kuna sehemu tutayumba. Asa angalia kilichotokea wapi? Irani wako bize, wanaadhimisha kifo cha Kasimu Suleiman, wanaadhimisha kifo cha Kasimu Suleiman, wako bize. Makundi ambapo kinyume na Iran, makundi ambayo yanatumiwa na Marekani Mashariki ya Kati kama ISIL ama IS, na makundi mengine kama Kurdistan huko Iraq, ambapo makundi haya yapo kinyume na Iran kabisa, yanatumiwa na Marekani, yanatumiwa na Israeli pia. Makundi haya yakafanya yao ndani ya Irani, wakaua watu 100. Watu 100 wakafa ndani ya Irani. Ndo Irani akapanic. Ndo Irani wakachukia, akasema sasa hapa tunachezeana vibaya. Hii ni michezo michafu, hatuwezi kukubali michezo iendelee kuwepo. Ndo Irani akaamsha kombora la Haibari Hukani. Kombora la Haibari Hukani ni kombora la masafa marefu. Kombora ambayo Irani amepiga ni kombora la masafa marefu kilomita 1230 kudadeki. Kilomita 1230 kombora ambalo Iran ameitupa kilomita 1230. Amepiga nchi tatu. Amepiga Iraq kwenye Spying Network Center, wasema ya Myahudi ile, lakini Wayahudi hawakuwepo pale. Wayahudi pale hawakuwepo. Amepiga Iraq katika jimbo la Kurdistan region, kapiga pale, wamekufa watu 4 na watu 6 majeruhi. Katika hao hakuna Myahudi hata mmoja aliyekufa, wamekufa raia wa maeneo yale yale. Ile senta inasemekana ile senta ilikuwa inatumika na Israeli ndani ya Iraki. Kumbuka Iraki bado ni mshirika muhimu tu wa Marekani. Iraki bado ni mshirika muhimu wa Marekani. Kwa sababu unaweza ukajiuliza Israel anafanya nini ndani ya Iraq? Marekani yuko bado Iraq na ametangaza kuongeza wanajeshi 1500 ndani ya Iraq. Kwa basi mwisho wa siku Iran akafanikiwa kusambaratisha hiyo senta ambayo inasadikika kuwa ni senta ya Israeli ndani ya Iraq. Sasa hakuishia kupiga Iraq tu Iran, akapiga na katika mji wa Idlib, akapiga kambi ya IS, kambi ambayo IS ama ISIL wanaitumia kwa ajili ya kufanyia mazoezi, kupanga mipango yao katika mji wa Idlib. Sasa umbali kutoka Irani mpaka Syria katika mji wa Idlib ni kilomita 1130. Ndio ujue Irani sio mtu wa kawaida, ni mtata vizuri, yaani ni mbishi haswa, wabishi duniani hao. Kilomita 1130 amepiga kambi ya ISIL, kambi ya IS ambao pia IS Wanasemekana kutumika ama kutumiwa na Marekani. Marekani na Israeli ndio walioanzisha kundi la IS. Ipo, tumezungumza kwenye kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Tumezungumza sana kuhusu IS na chimbuko lake na lengo lake na nani alianzisha. Tumezungumza sana kwenye kitabu hicho. Akapiga pale. Kama hiyo haitoshi, Irani hakuishia hapo. Wanazengo, ndio ufahamu kwamba watu wamechoka kuishi duniani, watu wako vizuri. Kama hiyo haitoshi, Irani amepiga kambi nyingine ya kundi lingine Pakistan. Sasa unajiuliza mpaka Pakistan, mpaka Pakistan. Irani kapiga mpaka Pakistan. Yako makundi kule ambayo yapo kinyume na Irani. Makundi hayo inasemekana yanaungwa mkono na Marekani. Kapiga pia kule, kaua watoto wawili na watu wazima wengine wachache wasiopungua watatu wanne wameuawa kwenye ukambi, kwa taarifa ambazo sio rasmi sana. Sasa ni Irani kapanic, ni Irani anaonyesha uwezo, ni Irani ameona nguvu ya magharibi imekuwa kubwa, amechanganyikiwa, au ni ameamua tu kuonyesha kutuma salamu, hatujui. Huyo ndo Irani. Bado kimbembe kinaendelea mpakani mwa Misri na Israeli. Kumetokea mvurugu kubwa pia usiku wa kuamkia leo. Baadhi ya maafisa wa Misri na maafisa wa Israeli na baadhi ya makundi machache, maana pale mpakani pale pamoto sana pale mpakani mwa Misri na Israeli. Tukio lingine ni kwamba watu wamechoma visu ndani ya Israeli, Wapalestina wachache wamechoma visu raia wa Israeli. Lakini tukio lingine ni kwamba Israeli pia wameua raia 12 ndani ya Palestina huko huko. Tukio lingine, Wahuthi bado wana misimamo yao mikali. Wahuthi hawamsikilizi mtu yoyote yule. Wahuthi bado wana misimamo yao ambayo ni mikali sana. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Kuvimba kuvimba macho, kuvimba kuvimbiana, wameamua kumalizana. Asanteni sana.